Basi tutakuwa na fundisho, na ni muhimu kupata fundisho. Haleluya, kabla hatujaenda kuomba, na hatujui tutaomba nini, maana mimi sina maombi na sijajiandaa kwa ajili ya maombi, lakini nina ujumbe. Amen. Huo ujumbe utazaa maombi kulingana na hitaji lako. Basi kwa kuwa wote tumekuja na kila mtu ana mahitaji yake, kulingana na neno litakalonenwa, basi litakusaidia kupata utatuzi au ufumbuzi wa tatizo lako. Leo nitazungumzia nguvu ya uwezo au nguvu ya uweza wa neno la Mungu. Kuna tofauti kati ya uwezo na uweza. Uweza ni wa Mungu na uwezo amepewa mwanadamu na Mungu. Tuanze kwa kuangalia mambo kadhaa ambayo ni muhimu tunayopaswa kuyafahamu kuhusiana na neno. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 19, Zaburi sura ya 19 mstari wa kwanza. Haleluya. Wewe utasoma mpaka mstari wa 14, lakini mimi nitasoma mistari michache. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao hazisikilikani. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, lafurahia kama mtu aliyehodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake latoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa hari yake hakuna kitu kilichostirika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumzie juu ya swala au kitu kinaitwa neno. Neno kwa tafsiri nyingine, katika hali ya kawaida, neno ni matamshi yaliyonenwa au yanayotoka kwenye kinywa cha mtu au mnyama. Haleluya. Kwa hivyo neno ni matamshi yanayonenwa kutoka kwenye kinywa cha mtu au cha mnyama na kadhalika. Unaweza ukaniuliza, mnyama anawezaje kutoa neno? Leo nitakuonyesha mahali ambako mnyama aliweza kusema. Na kuna mahali Yesu aliwaambia Wayahudi, kama ninyi hamtaki kumsifu Mungu, atayainua mawe ya msifu. Kumbe kila kiumbe kilichoko hapa duniani kimeumbwa kwa kusudi la Mungu ili kiweze kutamka, kama kufikisha ujumbe. Na neno la leo litafikisha ujumbe juu ya tatizo lako. Haleluya. Kwa hivyo neno ni sauti inayotamkwa au kuandikwa pamoja na kutaja mambo fulani au jambo fulani. Inawezekana unajiuliza kwa nini nimeweza kuyasema kuhusu mnyama anavyoweza kutamka neno. Ndiyo, kuna wakati ama kwa nguvu inaweza ikatumika ili Mungu afikishe ujumbe kupitia kitu chochote ambacho Mungu amekusudia kiweze kuleta ujumbe.
Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 28 hadi 30 tunaona punda anasema, na leo punda atasema. Atasema, mimi nakwambia. Haleluya. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Mstari wa 29, Balaamu akamwambia punda, kwa sababu umenidharau au umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa. Yule punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako? Nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo? Akasema la. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu unaweza ukageuka kuwa punda, umembeba Yesu kwenye maisha yako, na hatimaye utafika mahali useme kama punda. Kuna matatizo mengine yanapokutokea inabidi useme hata kama hujui kusema. Leo ni siku yako ya kusema. Useme mpaka Mungu asikie. Amen. Kibiblia, neno ni yale mambo ambayo yanaweza yakajaza moyo wa mtu. Biblia inasema kiujazacho moyo wa mtu ndicho kimtokacho mtu. Maneno yanatoka moyoni kupitia kwenye kinywa. Amen. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 45, Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina yake mbovu moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena ya ujazayo moyo wake. Nataka nikuambie neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Sema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, na leo kuna neno ambalo linaenda kusema na tatizo lako. Na leo kuna neno ambalo linaenda kukuumbia vitu ambavyo vimekufa. Na leo neno linaenda kukupa majibu ya tatizo lako. Umekuwa na msongo wa mawazo kulingana na matatizo unayoyaishi kwa sababu ya mifumo ya maisha ambayo umeyaishi. Serikali imejitahidi kukusomesha, wazazi wamejitahidi kukusomesha, umeingia kazini, umejaribu kuingia kwenye jamii ili uweze kuhudumiwa au kuhudumia, lakini kila unachokifanya hakiendi. Familia imekushinda, maisha yamekuwa mabaya zaidi kwa sababu bado hujalipokea neno. Jioni ya leo pokea neno liweze kubadilisha maisha yako. Haleluya. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni yale yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu. Mungu akinena au akitamka, anakuwa ametamka yeye kama Mungu. Na ndio maana unapolipokea neno la imani linalotoka kwenye kinywa cha Yesu, linasababisha imani izaliwe ili uweze kupona. Na jioni utapona. Ayayayaya. Sikiliza. Kama neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, hivyo si la kufanyia mzaha. Na leo tunapojifunza nguvu ya uweza wa neno la Mungu, uhakikishe kwamba tatizo lako leo ukipokea uweza wa Mungu unaotenda au unaonena juu yako kama pumzi yenye uzima kwenye maisha yako, utapokea sawasawa na hitaji lako. Haleluya. Kwa hivyo Biblia inatufundisha kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kama nilivyosema hapo mwanzo kulikuweko na neno, Naye neno alikuwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Kwa hivyo huyu neno aliyekuwako kwa Mungu naye akawa ni Mungu au ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana vitu vyote viliumbwa kwa neno. Hata sisi tuliumbwa kwa neno. Kwa sehemu moja sisi ni binadamu waliotoka katika udongo, lakini mtu wa asili ya mbinguni aliumbwa kwa neno. Hata huu udongo uliambiwa, na ndio maana sisi tumezaliwa kwa neno. Nataka leo neno likuumbe upya, likufanye upya, likutengenezee mazingira mapya, uanze kuishi katika ufalme wa Mungu ukiwa unalijua neno, na neno likiwa linatamka juu ya maisha yako na juu ya tatizo lako, ukiendelea kuboreshwa na kustawishwa. Haleluya. Tunapoongelea neno la Mungu, maana yake lazima tufahamu kwamba tunamzungumzia Mungu. Tunapomzungumzia Mungu, ni Mungu kamili, mwenye uwezo wote wa kimungu kwa ajili ya kupata masuluhisho ya matatizo yako. Haleluya. Tunapoomba, tunaomba kwa neno. Na ndio maana kabla hujaombewa au kabla hujapata ushauri, lazima usikie neno ili imani izaliwe kwa sababu ya neno la Mungu linalonenwa. Utakapolisikia, imani inazaliwa, na imani ndiyo inayoponya. Huwezi kupona kama imani haijazaliwa, maana inazaliwa na neno la Mungu. Leo pokea imani kupitia neno la Mungu utakalolisikia. Kwa hivyo Mungu ni neno, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na neno la Mungu likinenwa au likitamka linaumba, na leo litaenda kuumba vitu vyako. Jambo la pili, Mungu huwa analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12, ndipo Bwana akatamka akasema, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hivyo Mungu ulituma neno lake ili lipate kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Wako watu ambao neno la Mungu litawaponya, litawatoa kwenye maangamizo yao. Usije kuniambia tatizo lako, sikiliza neno la Mungu litakalotumwa kwako, na likitamkwa kwako, basi ukiliamini litazaa imani ya kukuponya na kukutoa kwenye maangamizo yako. Kuna watu ambao wanahitaji uponyaji jioni ya leo. Kuna watu wanahitaji kutolewa kwenye maangamizo yao ili waweze kula mema ya nchi. Haleluya. Neno la Bwana akamwambia Yeremia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Leo jioni ya leo Mungu anaenda kutimiza neno lake kwako, na hakuna lisilowezekana jioni ya leo. Hakuna lisilowezekana. Nasema mara ya pili, hakuna lisilowezekana kupitia neno. Watu wengi huwa hawaelewi wanaponaje. Tunapolituma au tunapolitamka neno juu ya mtu, ndipo tatizo lako limekuwa limefika mwisho. Usuluhishi na ufumbuzi wa tatizo lako umefika mwisho. Hutafuta jinsi ya kujitoa kwenye tatizo. Neno likitumwa litakutoa kwenye maangamizo yako. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote kwenye maisha ya mtu, huwa analiangalia neno lake alilolituma kwa huyo mtu. Kwa wewe ulizaliwa kwa neno, na hilo neno lazima aliangalie lililoko ndani yako. Ndio Mungu anaenda kutenda. Mungu leo anatenda, leo Mungu anatenda. Nasema mara ya pili, Mungu anatenda. Kwa hivyo neno la Mungu linasemaje juu ya tatizo lako? Linasemaje juu ya hali yako ulionayo, mzigo ulionayo? Yaani hata kama upo katika tatizo kubwa, au kama umetafuta suluhisho kwa namna yoyote ile, njia yoyote ile, umetumia mbinu mbadala lakini bado hujajibiwa, basi unaweza ukapiga kelele ukamuita Mungu ambaye ni neno, Na yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeye atakutazama na kwamba atakuona ikiwa neno lake liko ndani yako, na kama ukilipokea hilo neno, Mungu ataliangalia neno. Yeye angalii mtu, anaangalia neno lake. Yeye angalii tatizo lako, anaangalia neno lake ambalo limetumwa kwako. Utakapokuwa umelipokea au umelisikia likazaa imani, basi unakwenda kupona. Haleluya. Mungu anapokutazama wewe, asipokuona basi ujue kwamba neno lake haliko ndani yako. Lakini anapoangalia neno lake anakuona wewe. Kwa sababu wewe ni neno, lazima leo ukubali kugeuzwa. Amen. Mungu anapoliona neno lake likiwa ndani yako, basi analiamini hilo neno, kwa sababu lile neno ndilo Mungu mwenyewe anayekwenda kutenda kwa ajili yako. Mungu haangalii tatizo. Mungu haangalii shida. Mungu haangalii changamoto ulizonazo. Mungu haangalii umaskini ulionao. Mungu haangalii ugonjwa ulionao. Analiangalia neno lake lipate kukuponya. Leo Mungu anaenda kuliangalia neno lake lililoko ndani yako. Biblia inasema Mungu ulituma neno lake na kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Jioni ya leo Mungu analituma neno lake. Nani anaamini kwamba tatizo lake leo limekuwa mwisho? Nani anaamini kwamba Mungu amelituma neno lake? Nani anaamini kwamba atatoka kwenye maangamizo yake? Neno la Mungu, neno la Mungu anapoliangalia anamuona Yesu ndani yako. Kitabu cha Timotheo wa kwanza, wa Kolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema, na neno la Kristo nalijae kwa wingi mioyoni mwenu ili mpate kutimiziwa haja zenu. Neno la Mungu ndio litakaloondoa haja ulionayo. Neno la Mungu ndio litatimiza haja ulionayo. Neno la Mungu ndio litakupa majibu ya tatizo lako. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anapoliangalia neno lake ndani ya mtu anamuona Yesu Kristo. Amejaa kiasi gani ndani yako, ndipo anaporuhusu utendaji wa hitaji lako. Usipoliweka neno la Mungu moyoni mwako, sio rahisi kupokea. Anasema neno la Kristo na lijae. Wangapi wako tayari kujaza neno la Mungu? Tatu, neno la Mungu huweza kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Kila mtu hapa ana jambo. Kila mtu hapa ana jambo lake. Sema mimi na jambo langu. Sema mimi na jambo langu. Neno la Mungu ni hakika. Sema neno la Mungu ni hakika. Linaruhusu jambo kutokea. Linaruhusu majibu yako kupatikana. Liruhusu neno la Mungu likae ndani yako. Jioni ya leo uliamini na utauona ukuu wa Mungu, maana mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Mimi naamini katika ushindi, siamini katika kushindwa. Naamini katika neno, siamini katika shida wala changamoto. Siamini kwa kuangalia mazingira na hali, wala mimi sipimi kwa kuangalia jua wala mwezi. Siangalii mvua imenyesha haijanyesha. Mimi naliangalia neno la Mungu linasema nini juu yangu. Haleluya. Kwa hivyo ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 na 11, neno la Mungu linasema, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali uinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo, mstari wa 11, litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Neno la Mungu halitamrudia bure, lazima litimize makusudi yake.
Lazima litimize mapenzi yake kwa ajili yako jioni ya leo. Wana wa Mungu anasema nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kumbe Mungu hunyesha mvua. Mungu ruhusu mvua inyeshe juu ya nchi, izalishe, ichipuze, impe mtu yule apandaye mbegu kupata mavuno. Na kwa kuwa ni neno lake juu yako, maana mwili wako ni sawasawa na ardhi ambayo inahitaji inyeshewe mvua ya baraka juu yake, na ikikubali kupokea mvua ya baraka, kuna vitu vinaenda kuchipuka ndani yako, kuna mambo yanaenda kuota ndani yako, kuna uzima unaenda kuingia ndani yako. Yale ambayo ulikuwa hujawahi kuyafanya kwenye maisha yako unaenda kuyafanya, maana neno la Mungu limetumwa na litachipuka na litazalisha, na kila kitu kilichoko juu yako kitaenda kuthibitisha ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu juu ya maisha yako. Kwa hivyo Mungu anapotoa mfano wa neno la Mungu ni sawasawa na mvua ambayo inanyesha au theluji inayonyesha, lazima ifike chini ya ardhi, izalishe ardhi na kuchipusha kila mbegu iliyoko chini ya ardhi. Si mnaona mvua ikinyesha? Mvua ikinyesha kitu gani kinaota? Unaweza ukakuta nchi ni kame, haina hata nyasi hata moja, lakini utashangaa mbegu zinakotokea. Maana mvua inanyesha na vitu vingi, inanyesha na mbaraka wa watu. Leo mvua ikunyeshee kupitia neno la Mungu, ili vitu vichipuka hata kama havionekani, hata kama wewe una chochote. Leo neno la Mungu lizalishe, lichipushe vitu ambavyo hauna. Vile ambavyo havihitajiki huwa vinakufa. Vile ambavyo havihitajiki vitakufa. Vile ambavyo havihitajiki lazima vife. Chochote kile ambacho kimeota sehemu ambayo sio stahiki lazima kitoke. Wewe uwe mzima jioni ya leo, upokee uzima kwa sababu ya neno la Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu. Mungu anasema mvua ni sawa sana neno lake. Inaponyesha inachipusha vitu. Na wakati mwingine mvua inaponyesha huharibu vitu ambavyo havistahili kuwepo. Na leo vitu ambavyo havistahili kuwa ndani ya mwili wako lazima vife. Lazima vife. Lazima vitoweshwe. Lakini vile ambavyo Mungu alivikusudia vichipuke, vizalishwe na viweze kuotesha mbegu na matunda na mazao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama Mungu anatuma neno, lengo lake au kusudi lake ili litimize mapenzi yake. Jioni ya leo neno la Mungu litatimiza mapenzi yake. Yawezekana umezunguka huko na kule, umewaambia watu mambo yako, umejivua mpaka nguo, watu wameona utupu wako kwa sababu una shida, kwa sababu ya changamoto. Leo utavulishwa nguo yoyote na mtu awaye yote kwa sababu ya shida na utupu ulionao. Kwa hivyo neno la Mungu linafanyika baraka. Sema neno la Mungu linafanyika baraka. Neno la Mungu linafanyika uponyaji. Neno la Mungu linafanyika kazi. Neno la Mungu linafanyika kuwa biashara. Neno la Mungu linafanyika kuwa uzima wako. Neno la Mungu litafanyika kuwa elimu ya watoto wako. Neno la Mungu litakapojaa moyoni mwako litageuka na kuwa kitu. Pengine unasikia neno lakini hujajua nini kusudi la Mungu la kutuma ujumbe wa leo, kwamba nguvu iliyoko katika uweza wa Mungu katika kutenda maajabu. Leo upokee maajabu kupitia neno ambalo linafundishwa, na ukiliamini linaenda kukuzalia vitu vingi. Ndio maana ya kuchipusha na kuzalisha. Kuna vitu huna la leo vitakwenda kuzaliwa. Biashara yako imekufa, inaenda kuzaliwa. Kazi imekufa, inaenda kuzaliwa. Watoto wamekufa tumboni, wanaenda kuzaliwa. Tumbo lako alikubali kubeba mimba, linaenda kubebesha mimba. Biashara yako imekufa, unaenda kubebesha mimba ya biashara yako. Watoto wako waliotupwa wanaenda kurudishwa. Ay, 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 ay.
Nataka kuona neno la Mungu linaingia ndani yako, linasema na kidonda kilichoko tumboni, linasema na kidonda kilichoko matakoni, linasema na kidonda. Ay. Neno la Mungu linaumba jioni ya leo. Watoto wako walioibiwa wanaenda kurudishwa, vitu vyako vilivyopotea vinaenda kurejeshwa, kazi yako iliyokufa inaenda kurudishwa. Nataka niseme na mtu mmoja ambaye hajaamini katika neno, anaamini katika muujiza. Neno la Mungu linaenda kugeuka kuwa muujiza. Nataka kuona mtu anaamini, alafu mapenzi ya Mungu yanatimia juu ya maisha yake. Pokea uzima. Nataka nikuambie, Mungu ulituma neno lake. Mungu analituma neno lake jioni ya leo kwa ajili ya wewe unayenisikiliza. Ima umelala kitandani, unateseka, ima unatangatanga na kuhangaika kwenye maisha. Leo Mungu amelituma neno lake kwa ajili ya tabu yako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya elimu ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya tumbo la uzao wako. Mungu anasema na tatizo lako. Mungu analiona shida yako. Mungu ameiona shida yako. Mungu ameyaona machozi yako. Ndio maana ametuma neno lake jioni ya leo likuponye na kukutoa kwenye maangamizo yako. Una maangamizo, una mateso, lakini neno la Mungu limekuja jioni ya leo kwa ajili yako. Uliamini, lijae moyoni mwako, lianze kufanya vitu. Wale ambao wameshindikana leo watawezekana. Wale ambao wameona hawawezi leo wanaweza, maana neno la Mungu limetumwa kwa ajili yao. Uponyaji uko jioni ya leo. Matendo makuu yanaenda kudhihirika na nguvu ya Mungu inaweza kuonekana, maana uwezo wa Mungu katika kuponya inatenda kazi, linatenda kazi. Neno la Mungu linatenda kazi. Litaumba miguu yako, litaumba kazi yako, litaumba watoto wako, litaumba mambo yako yaliyokufa, litasema na mimba ambazo zimefia tumboni zinaenda kufufuka. Kazi ya mikono yako inaenda kufufuka, biashara yako inaenda kufufuka, maana Bwana amelituma neno lake. Haleluya! Neno la Mungu linaenda kutenda mapenzi yake. Pengine hujajua mapenzi ya Mungu ni nini. Mungu hapendi kuona unahuzunika. Mungu hapendi kuona unateseka. Mungu hapendi kuona unalalamika na kunungunika. Pengine umebeba mzigo wa mateso kwa sababu ya kunungunika na kulaumu. Umelaumu watu wakidhani kwamba wanahusika juu ya tatizo lako, lakini ulikuwa bado hujaipokea mbegu ya neno. Na mbegu ya neno inaenda kuota, inachipuka, inazalisha. Leo naona mvua za baraka juu ya watu. Naona Mungu akituma neno juu ya matatizo yao. Naona Mungu akituma neno lake juu ya shida yako. Naona Mungu akituma neno lake juu ya nyumba yako. Naona Mungu akituma neno juu ya matatizo yako. Ay. Mapenzi ya Mungu ni mema kwako. Mambo mengi tumefundishwa. Tumeambiwa kwamba Mungu ameruhusu mateso haya. Nataka nikuambie, Mungu hajaruhusu mateso ulionayo. Na wala sio mapenzi ya Mungu uteseke wewe. Sio mapenzi ya Mungu uishi katika hali hiyo ya uchache. Nataka nikuambie, uchache ulionao leo utasahau uchache wako. Uchache ulionao, Mungu yeye ni Mungu wa wingi. Na Mungu atakupa uhai na uzima wa milele usiokuwa na mwisho. Kama yeye Mungu ni wa milele, maana yake na wewe usio na mwisho. Uendelee kuwa katika umilele, ule katika umilele, uishi katika umilele, ufanikiwe katika umilele, maana amelituma neno lake kwa ajili ya uzima wako. Mungu, sema Mungu, mapenzi yake ni mema kwako. Sema mapenzi yake ni mema kwangu. Mimi ninamuona Mungu, na ndio maana ninasema kwa ujasiri, Mungu niliye naye sio Mungu wa kawaida. Kama si Mungu ningekuwa sipo. Na wewe kama si Mungu ungekuwa haupo. Na kwa sababu alishalituma neno lake uwepo, Ndio maana leo upo na ndio maana unanisikia, kwa sababu alilituma neno ukaliamini. Ndio maana bado unaishi. Na leo pokea uzima. Pokea uzima. Ukitafakari vizuri utaweza kufahamu kwamba mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amewekewa mipango ya kudumu. Leo uanze kuishi maisha yenye mipango ya kudumu isiyokuwa na ukomo ukomo. Narudia tena, ukiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umewekewa mipango ya kudumu. Masuala ya magonjwa, masuala ya udhaifu, masuala ya maradhi, masuala ya kuibiwa afya na vitu vyote. Maana uko kwenye mpango kamili wa Mungu ambao hauna ukomo. Ni mpango endelevu kwa ajili ya maisha yako yaliyo na uzima. Nasema uzima juu yako kwa jina la Yesu. Kwa hivyo huyu Mungu anataka umtafakari na ulitafakari neno lake. Anasema mchana na usiku lisiondoke kinywani mwako. Wewe ukimshika huyu Mungu ukamfanya kuwa yeye ndiyo ibada yako, ukamfanya kuwa yeye ndiyo maisha yako, na huyo ndiye akafanyika kila kitu kwenye maisha yako, hutakuwa na mambo ya ukomo ukomo, hutawekewa mipaka, hutawekewa mipaka. Nataka nikwambie, chochote utakachotia mikono yako lazima kizalishwe. Nataka nikuambie, hata kama hujawahi kuzalisha mimba, lazima uzalishe. Ufanyeje? Kile utakachofanya, kile utakachotia mikono yako, maana neno la Mungu linaumba. Na leo Mungu atakuumbia vitu ambavyo hujawahi kuviona. Pengine vitu vyako vimekufa, maisha yako nayaona kama yamepungua. Nimezungumza kwamba uchache leo itakuwa historia yako. Uwe na wingi na maongezeko, chakula kijae nyumbani mwako, wala usiwe na shida ya chakula. Utele, sema utele, sema utele, maana Mungu ni Mungu wa wingi. Soma Biblia kuanzia kwa Ibrahimu mpaka mitume wote na manabii, nani alikuwa na uchache? Wingi wa wana, wingi wa watu, wingi wa mifugo, wingi wa kondoo na ng'ombe na maziwa. Anasema nchi ijayo maziwa na asali. Maana yake yeye Mungu ni Mungu wa kujaza na kushindilia mpaka umwagike. Uchache leo, uchache, sema uchache itakuwa historia. Kwa Mungu hakuna ukame, na ndio maana ananyeshea mvua nchi. Kama hapa mnasema inaonekana mwaka huu mvua haitakuwepo, subiri mvua inayokuja, mtakimbiana ninyi. Nilisema toka mwaka jana, mvua itakayoonyesha mwaka huu mtakimbia. Subiri mvua inayokwenda kunyesha. Nakwambia hivi, mtakimbia. I swear. Na hapa kama Mungu hajasema na mimi toka mwaka jana, nasema habari ya mvua. Na watu wakasema ngoja tuone mtumishi wa Mungu aliyoyatabiri kama yatatimia. Mbona mwezi wa 11 haijanyesha, mwezi wa 12 haijanyesha, mwezi wa Januari haijanyesha? Subiri sasa mwaka wa kula mema ya nchi, mvua inayokwenda kunyesha. Watu hawatajua mvua itakakotokea, na hakutakuwepo na mawingu siku hiyo, lakini mvua itanyesha mpaka watu watakimbia. Mungu analituma neno lake ili waone uweza wake na nguvu ya neno lake iliyoko katika uweza wa kutamka, ili litimize mapenzi yake, na mapenzi yake lazima yatimie. Ndio maana ya shauri lake litasimama. Shauri la Bwana litasimama. Lazima watu wajue ya kwamba tunaye Mungu anayesema, alafu jambo linatokea. Sisi sio watu wa kutabiriana. Jana ulilala kushoto, ulikuwa umenyosha miguu, unakohoa, unatapika, unafanyaje? Huo sio unabii. Aya. Mungu tuma neno lake kutimiza mapenzi yake kwa ajili ya mtu. Naona kuna mtu ambaye amehangaika sana juu ya shida yake, amekuwa na msiba. Leo akutane na neno hilo jioni ya leo. Yeremia 29 Maana nayajua mawazo ninayokuwazia mimi, wala si mabaya, ili nikupe tumaini katika siku yako ya mwisho. Mungu anayo mawazo ya amani kwa ajili yako. Kuna mtu nakwambia Mungu anayo mawazo ya amani juu yako. Inawezekana umekata tamaa, umeona dunia yote imekukataa na kila unachofanya kimekukataa. Mume wako anakuona kama wewe ni kenge au mjusi, na pengine anakutukana, anakuona wewe sio kitu chochote. Watu wanakuangalia wewe si chochote kulingana na umbile lako na kimo chako, lakini Mungu ana mawazo ya amani. Sema Bwana ana mawazo ya amani juu yangu. Leo ni siku yako ya mwisho ili upate tumaini kwamba Mungu ametuma neno lenye nguvu na lina uwezo wa kukutoa pale ulipokwama. Naona kuna watu waliokwama, kuna watu ambao imeshindikana katika kila walichowaza, vichwa vyao vimeshindwa hata kufikiri, na kila wanapojaribu kufikiri wanawaza kinyume na kile Mungu amesema. Leo badilika mpendwa, anza kufikiri juu ya Mungu na mawazo yake mazuri ya amani juu yako. Unakwenda kutoa kwenye changamoto yako jioni ya leo. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Siku zako za mwisho, umeenda kwa mganga, umedanganywa, umeibiwa, umetapeliwa, umedhalilishwa, lakini Mungu anasema ana mawazo ya amani. Sema Bwana ana mawazo ya amani. Leo nataka nikuambie uwezo ulioko katika neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza katika njia sahihi. Neno la Mungu halijawahi kumpoteza mtu na wala halijawahi kumpeleka shimoni. Neno la Mungu halimpeleki mtu kuzimu. Neno la Mungu linampeleka the higher to the most higher. Linampeleka kwa Mungu ambako kwake hakuna shimo, kwake hakuna uharibifu, kwake kuna uzima. Nasema uzima juu ya tatizo lako. Sikiliza Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia. Rudia. Neno lako ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia. Kwa hivyo Mungu anapolituma neno lake linakuongoza katika njia sahihi, na kuja kwako ni njia sahihi. Ayayayaya. Utasema muda wote ule nilikuwa wapi? Mbona mambo haya nilikuwa sijawahi kuyasikia? Na kwa kuwa Mungu ametuma neno lake ili ufike hapa, usikie ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yako, ni mwanga wa njia yako, ili usipotee, upite kwenye njia sahihi. Mungu ana neno sahihi linalomuongoza mtu bila kumpoteza, na hujapotea na utapotea tena. Ukitaka kupotea ni wewe mwenyewe, shauri yako. Lakini neno la Mungu linasema siku yako ya mwisho utapewa tumaini, na tumaini ni hili kwamba ndani ya neno kuna nguvu na uweza wa kusababisha yale yaliyoshindikana kwako kuwa rahisi, kuwa mepesi na kunyooka, na njia zako zitanyooshwa na mapito yako yatanyooshwa, na kila ulichokitafuta kikashindikana kinawezekana. Nasema na mtu ambaye hajazaa hapa. Kuna mtu hapa kakukuruka mpaka basi miguu amepandisha mpaka darini, hajapata mtoto. Neno la Mungu linasema utaondoka na mimba yako. Utaondoka na nini? Utaondoka na nini? Unataka utaki? Sema nataka. Lakini sasa mimba utapata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lazima uwe na mume. Neno linatuonyesha tunakoelekea. Sema neno linanionyesha ninakoelekea. Neno linaniongoza ili niweze kutenda sahihi.
Bila neno nitapotea. Sema bila neno nitapotea. Na zamani tulipotea kwa sababu tulikuwa hatuna neno. Tulikuwa tunafundishwa maandiko. Biblia inasema maandiko yanaua, bali roho huuisha. Anasema mwili haufai kitu, bali roho ndio itiayo mwili uzima. Na leo nataka nikuambie, niwaambiayo ni roho, tena ni uzima. Leo mwili wako utapata uzima. Mambo yako yatapata uzima. Maana neno la Mungu linakuonyesha unakoelekea. Na likikuonyesha unakoelekea utapotea. Na mtu anayeongozwa na neno anajua anakoelekea, anajua atakakofika. Leo utafika mpendwa. Utafanyaje? Utafanyaje? Kwa hivyo usahihi ulioko ndani ya neno. Ndani ya neno la Mungu hakuna uongo. Likisema linatimiza mapenzi ya Mungu. Likisema linatimiza kusudi la Mungu. Leo sema leo neno la Mungu litatimia. Haleluya. Kadiri unavyoendelea kuliamini neno, maana yake unamwamini Yesu Kristo. Na unapomwamini Yesu Kristo, maana yake umemwamini Mungu. Unapokosa neno la Mungu ndani yako, unaelekea katika upotevu. Na neno lako likijaa kwa wingi moyoni mwako, kila utakalolitenda lazima lifanikiwe. Twende Ayubu sura 22. Sikiliza neno la Mungu. 22 mstari wa 23. Au anzia mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Mafunzo yatokayo wapi? Maana yake ni neno lake ndio mafunzo. Ufanyeje? Ufanyeje? Mtaki kusema. Ufanyeje? Ehe. Narudia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani na maneno yake yaweke moyoni. Ehe. Ili iweje? Sikiliza. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Narudia. Ukimrudia Mwenyezi utafanyaje? Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Nini maana ya kumrudia Mwenyezi ili ujengwe? Maana yake usichukue chochote ukakipa uthamani usiostahili. Mungu ndiye anatakiwa umpe thamani inayostahili kuliko vitu vyote unavyohangaika navyo. Ndipo anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Ondoa dhahabu yako ifiche mchangani, fedha yako izike kuzimu kwenye mawe ya vijito. Kila unachokiona cha thamani wewe kifukie. Ngoja nikukamilishie msemo huu. Naye Mwenyezi atakuwa hazina. Mtaki eti. Endelea kumiliki dhahabu, endelea kumiliki fedha, acha kumiliki Mungu. Anasema nayo dhahabu iweke chini ya mawe, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani. Ndio neno hilo linasema juu yako. Mpe kipaumbele Mungu leo. Watu wengi wanataka shida ziwaishe. Ni kama mtu ambaye ameingiliwa na vumbi kwenye nguo na kung'uta, matatizo yafanyeje? Mungu simtafute kwa sababu unataka kukung'uta mavumbi. Mungu simtafute kwa sababu una changamoto.
Muweke ndani yako, muhifadhi, awe hazina yako. Sikiliza majibu baada ya kumweka Mungu. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi. Kumbe furaha na kicheko kitakuja baada ya kumuhifadhi Mungu akawa hazina yako. Jioni ya leo, mwaka mzima wa kula mema ya nchi, furaha haiwezi kuja kama hujamuhifadhi Mungu. Wangapi wako tayari kumfanya Mungu kuwa hazina zao? Magari. Siku moja nilikuwa nasema kuna watu wa manufaa, kuna watu wa na kuna vitu vya manufaa kama hivi hapa. Hili ni pambo, si ni kweli? Si ni pambo? Ni kitu cha nini? Cha manu. Aha. Na vitu vya manufaa huwa havidumu. Gari ni la manufaa, nyumba ni ya manufaa, lakini kuna watu wa manufaa pia. Maana wao wa manufaa wanatumika kwa muda mchache, lakini hawana mwisho mwema, lakini walitumika kwa manufaa, hata watimizi umri mtimilifu. Kuna watu wa muhimu huwa hawafi, wanazaa mpaka uzee, wanaendelea kuzaa mpaka uzee. Kama unabisha, neno la Mungu linaandika hivyo. Endelea kupiga kazi tu. Watu wa muhimu hawafi. Ukiona mtu amekufa, maana yake alikuwa wa manufaa kwa muda mchache. Na sisi hatutafuti kuwa watu wa muhimu, bali Mungu anatufanya kuwa watu wa muhimu. Ndio maana ametuma neno lake ili ujue umuhimu wako na uwepo wa umuhimu wako, ili uendelee kuwepo kwa ajili ya umuhimu wako. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Sikiliza. Nataka nisome ule mstari nimalizie hapo kile nilikuwa nataka nikupe. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi kwa kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Mstari wa 27. Utamuomba yeye naye atakusikia. Kumbe watu huwa hatujibiwi kwa sababu Mungu tunamfanya wa manufaa. Wa nini? Tunataka matatizo. Kunguta mavumbi, kunguta, mnakunguta mavumbi, unasema leo matatizo yangu yameisha. Matatizo hayaishi kwa kukunguta. Anasema utamuomba naye atakusikia. Mstari unaofuatia, nawe utazitimilizia nadhiri zako. Nawe utazitimiliza nadhiri zako. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia. Breakthrough. Sema upenyo. Huo ni nini? Ukimweka Mungu kando, ukataka kuamini au kuaminishwa kwenye dhehebu lako, dini yako, bila kuliamini neno la Mungu linasema nini juu ya tatizo lako, utatembea sana, utaibiwa sana, utadanganywa sana. Haleluya. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Yesu aliwaambia Wayahudi, mwayachunguza maandiko mkidhani uko uzima ndani yenu. Akasema uzima hauko katika maandiko, uzima uko katika neno lenye pumzi ya Mungu linalofaa kwa mafundisho, na linapokufundisha kwamba Mungu ni neno na yeye ukamfanya kuwa hazina yako, chochote utakachokusudia kitatimia. Chochote utakachotamka kitatimia. Haleluya. Ukikosa neno ni sawa sana mtu kununua gari alafu ukaondoa zile taa. Tunaponunua magari lazima yawe na taa, Na huwezi kuendesha gari bila nini? Kwa hivyo unapokosa neno la Mungu ni sawa sana kununua gari jipya ukatia mafuta, litatembea, lakini hujui unakoelekea. Neno la Mungu litakuonesha unakoelekea. Sisi kwenye magari pale, unapokuwa unasafiri umbali mrefu kwenye usiku, mahali ambako hakuna msongamano wa magari, unawasha full light. Full. Kwa hiyo unaweza ukaona mbali kitu chochote kinachoingia. Unapokaribiana na mwenzako unaweka beam, unapunguza mwanga ili usimuumize mwenzako. Kwa hiyo gari jipya lisilokuwa na taa ni sawasawa na mtu anayeishi bila Mungu, bila neno la Mungu. Maana Mungu ni neno lake linalomuongoza mtu kufika anakoelekea, kujua anakoenda. Na leo utaona unakoenda na utaanza kuona matokeo. Unaanza kuona matokeo sasa kwamba tatizo langu limeisha. Acha longolongo. Oh, mtu wa Mungu, nataka kusema na wewe, nikueleze wewe usinieleze matatizo. Neno la Mungu limeshajibu. We amini kwamba tatizo langu limeisha sasa. Ukiliamini neno la Mungu, nakuambia uhitaji kumwambia mtu. Na ndio maana mimi siku hizi nawakimbiaga. Ukija na kuangalia, huyu anataka kunipotezea muda, subiri kidogo. Njoo humu ndani. Ukija humu ndani unakutana na vigongo, unakutana na mabango, unakutana na neno, unachongwa chongwa. Wewe ukitaka kuchonga kinyago unafikiri mti haumi, lakini kinatoka kitu safi. Leo utatoka ukiwa safi. Aya ya ya ya. Uwe na uhakika kwamba utafika. Mwaka wa kula mema ya nchi, utayala mema ya nchi sana. Ya, mimi nakwambia hivi, huu mwaka ni wa ajabu mno. Wacha watu wanaokutabiria kwamba huu mwaka utakuwa mgumu sana. Mawazo yao ni magumu. Na kwa sababu wao hawana neno la Mungu, lazima waseme kitu ambacho ni kinyume na kusudi la Mungu ambalo limetumwa juu ya maisha yako kupitia neno, kwamba lazima ule mema ya nchi. Neno la Mungu litakuongoza, utafika. Yaani mwaka huu tunaumaliza kama hujawahi kuishi duniani. Kama unabisha. Hulazwi hospitali, kidongo ulichomeza mwaka jana, mwaka wa kutiwa nguvu ukimesi tena. Ulazwi, umezwi, uongezwi damu ya mtu yeyote, damu itaongezeka. Mimi nimekasirika hapo, nimeshakasirika. Naona kuna watu hawaamini. Kuna watu hawaamini humu. Nimeshakasirika. Wewe nataka nikwambie hivi, damu haitaongezeka, hutameza kidonge. Hebu ngoja nikuulize. Kila mtu anapozaliwa, toka tumboni mwa mama yake, anazaliwa na damu yake. Damu yake kamili. Kinachoinyonya hiyo damu ni nini? Inapunguaje? Kwanza uone inakoenda. Uarishi, utapiki, inaisha, inaenda wapi? Kama sio muovu anayekupunguzia maisha yako. Kuanzia leo nasema hutaongezewa damu, labda ukitaka kuongezewa damu. Damu yako ni yako ambayo Mungu aliweka kwa ajili yako. Usikubali uongezewe damu tena, damu itatosha. Na leo nawaambia wenye sikoseli, wenye ugonjwa wa sikoseli, wamezaliwa wakaanza kupata matatizo ya upungufu wa damu, inapungua, itaongezeka mpaka ifike kwenye kiwango chake. Unaenda kuongezewa maji wakati kila siku unakunywa. Na Biblia inasema usinywe maji tu, unywe na kamvinyo kidogo. Sijakwambia uende unywe pombe, Maana hapa majiti yatapita kule kunywa mvinyo, Hata soda ni mvinyo pia. Unaenda unatundikwa maji. Mimi toka nimezaliwa sijawahi kuwekewa maji. Nilipata operation Nilipata operation ya macho, nilipata ajali, nikalazwa hospitali, sikuona wananiongezea damu, sikuona wananiongezea maji. Nikashangaa, mtu eti anapata operation maji, sijui amepata ajali, damu. Hamna. No, kataa. Damu yako lazima ibaki hivyo hivyo kama Mungu alivyoiumba. Na kwa kuwa amelituma neno lake, usiongezewe damu. Uliongezewa damu kwa sababu ulikuwa hujui. Sikubali shetani anyonye damu yako alafu watu wakuuzie unanunua damu. Niliwahi kumnunulia Mkristo mmoja hapa. Yuko hospitali, damu imepungua. Nikatuma hela. Sasa ningemwambiaje? Kataka. Ametaka. Wanaweka inaisha, wanaweka. Siku nimetuma hela ya mwisho. Leo anaimba amekuwa mama tingi humu ndani. Isiongezwe damu. Isifanyeje? Mungu sio muongo aliyemuumba mtu. Akaweka damu timilifu. Damu ya Yesu inene mema juu ya damu yako isipungue. Sikiliza mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema. Anaambiwa Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kufanikisha njia zako na kustawi kwako kunategemea jinsi ulivyolipokea neno hilo. Jioni ya leo lililotumwa juu yako, ukaliamini, utafanikisha njia yako, utastawi, utastawi. Kwa nini? Ni kwa sababu unapoambiwa neno la Mungu lisitoke, maana yake ulifuate, uliishi hilo neno, ndipo unaweza kufanikisha njia yako, kazi yako, huduma yako, biashara yako. Wenzetu wa nguvu za giza wanafuatilia kila kitu, hawaachi kama walivyoambiwa na miungu yao. Ukitakiwa kutoka na mguu wa kushoto hawakoseagi. Yaani akitaka kutoka lazima aanze na mguu wa kushoto, anafuata kanuni zao. Sisi wakati mwingine neno la Mungu linasema nini? Anasema ulitafakari mchana na usiku, lisiondoke kinywani mwako, ndipo utakapofanikiwa katika njia zako, ndipo utakapostawi sana. Wanastawi kwa sababu miungu yao inachosema wanatii.